Kwamba serikali imetoa hakikisho la kuendeleza juhudi zake za kutunza vianzo vya maji na sehemu nyingine za chemichemi kwa kupanda miche katika kaunti ya Trans Nzoia. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amesema kwamba kuna hofu huenda eneo hilo likakabiliwa na uhaba wa maji iwapo wakazi hawatajitokeza kujihusisha katika upanzi wa miche, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Ni katika eneo la Meru Farm, kaunti ya Trans Nzoia. Zoezi la kupanda miche linaendelea ili kurejesha hadhi ya msitu huu kufuatia uharibifu mkubwa. Waziri Wamalwa akisema kiwango cha misitu sasa ni asilimia 7.2 na kwamba kila mmiliki wa shamba anafaa kupanda miti asilimia 10 ya shamba lake.
Sababu climate change is one of the biggest threats of our generation. Na kama hiyo threat itaingia hapa Trans Nzoia, na sisi ndio tunalisha Kenya, basi hatutafaulu kupiga njaa marufuku Kenya.
Mshirikishi wa utawala wa bonde la Ufa George Natembeya akiwaonya wananchi dhidi ya kukata miti kiholela.
Wewe kama ni kijana uko na miaka 20, unakata miti ya miaka 70, umekata babu yako. Unajua namna hiyo? Ukiweka heshima kwa miti namna hiyo, ukiona na miti namna hii, unaona hii miti kama miti za miaka 60 hivi, ukipita pale chini kama ni bodaboda, unasimamisha pikipiki na kupiga saluti.
Kaunti ya Trans Nzoia inajivunia nguzo mbili muhimu za maji, milima ya Cherangani na mlima Elgon. Ukataji miti ukisababisha baadhi ya mito kukauka na wakazi kuhangaika kupata maji safi. Sasa wadau wanalitaka bunge la kaunti ya Trans Nzoia kubuni sheria ya kuhakikisha kila mmiliki wa ardhi anapanda miti na kuzuia ukataji wake katika maeneo yanayolinda chemchemi za maji.
Shukuru spika wetu wa county, we've already passed the Climate Change Act, na tunashukuru wale the next phase of that government will be able to initiate that program.
For this town to grow and even go to the city status, we need a green space. We need an arboretum.
Sio kupanda miti peke yake, unapanda miti na kulea mti.
Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia sasa wametakiwa kujihusisha kikamilifu katika shughuli za upanzi wa miti ili kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Collins Shitiabai.